Former MCA wa Sagante Jaldesa, pia vice chairman ya amani katika Marsabit County.
Utatuangalia huku mheshimiwa.
Nawashukuru wale ambao waliorganize mkutano wa leo kuhakikisha kwamba jamii wasiojiweza, vulnerable people na disabled people with people living with disability, leo wamekuwa registered katika Marsabit. Tunawashukuru, hiyo exercise ni muhimu sana kwa sababu wa culture watu wetu ni kawaida wanaficha hata watoto wale hawa wale vulnerable, wale disabled wanaficha kwa nyumba. Kwa hivyo wanatakikana wapate huduma ya serikali kwa njia nyingi, mambo ya SHA, mambo za hospitali na mambo zingine wangeweza kusaidiwa kama wamekuwa registered, wajulikane hao wako wangapi katika sehemu ya Marsabit County, especially kama Saku constituency, pia in every constituency na Marsabit County kwa jumla. Hii exercise imeenda Moyale, imeenda mahali fulani, tumesikia hayo yote. Nadhani hii exercise imeshika siku moja haitoshi. Tuna appeal wale registration kama hii iweze kuongeza, iwe extended kwa siku nyingine, waweze kupata nafasi na hii wale wasiojiweza waweze kufaidika.
Mwanaya Doti, mimi ni coordinator wa ofisi ya mbunge Mheshimiwa Raso, mbunge wa Saku. Na leo tuko kwa hii outreach program ambayo ilifanywa katika collaboration na ofisi ya Marsabit County Senator, ofisi ya senator wetu ya Marsabit County Mohamed Chute, wakihusisha pia KISE, Kenya Institute of Special Education, KISE, na ikishirikiana pia na National Council of People Living with Disabilities, NCPWD. So sana sana walikuwa tunashughulikia assessment na therapy na pia registration ya PWDs, ikiwa ni watu wazima. Watu wazima pia wanafanyiwa registration, mass registration katika Marsabit County. Kwa upande wa watoto, school going age children, ya walikuwa wanaangaliwa wakiwa na specialists fulani. Kuna madaktari na wataalamu kutoka Ministry of Education na madaktari pia. Kwa upande pia wa National Council of People Living with Disabilities walikuwa wengi na tulikuwa tunahudumia hawa watu wote. Hii shughuli tulianzia Moyale na Sololo kwa Marsabit County, ikiwa tuliwapea hapa siku mbili ambapo watu wengi walipata huduma na watoto pia walipata chance mingi ya kupata msaada kwa aina mbalimbali, kama vile wheelchairs na hiyo tricycle, crutches, hiyo fimbo ingine ya kusaidia wao katika wale wasioweza kuona vizuri. Then na pia watoto walipata scholarship pia kwa hii njia ya KISE, Kenya Institute of Special Education. Na nakumbuka kina kijana huko tukiwa St. Mary's Moyale, kutoka Manyatta Burji alipata scholarship mpaka university. Unaona, atasomeshwa mpaka university, ako form 3 kwa sasa. So wametambulika na wanapata msaada na wana appreciate sana. Yale ingine watu wanapewa hizo wheelchairs na asipopata daktari anapima hawa, asipopata then wanaandikiwa specification na madaktari. Huyu wanasemanga assistive devices, ambayo kitu inaweza kumsaidia kutembea na kujiendelea maisha yake, kama ni kitu ya kuona, kusoma, kutembea akiwa na wheelchairs, unaona vitu kama hizo.
Labda kwa faida ya msikilizaji, kuna wale ambao walikuwa wanalalamika, maybe walisema muda haikuwa tosha vizuri, madaktari walienda. Changamoto ni gani ama ni ipi ambayo mlipitia siku ya leo?
Ya, hii ilikuwa ni outreach ya kipekee hapo katika kaunti yetu. By the way, niliacha huko Moyale. Moyale tulikuwa siku mbili ambapo watu walitoka as far as from Sololo, so walikuwa wengi sana, tukawapea siku mbili, Jumatatu na Jumanne. Siku ya hiyo ni Moyale constituency. Ya North Horr tulikuwa Bubisa, tulifanyia Bubisa, nayo ilikuwa ni jana tarehe 6. Walikuja wengi na walisaidika pia.
Na leo tuko Saku constituency, lakini hapo ikiwa headquarter watu walikuwa wengi sana. Hiyo ndio ni changamoto tulipata, watu ni wengi sana na siku ni kidogo, na hii ni outreach ya kipekee. Kesho naye tuna compete na time, lazima tufike constituency yetu ya mwisho na ya nne ya Laisamis constituency. So tunacover Marsabit County mzima. So siku ni chache, especially kwa nafasi kama hii ya Marsabit County. Then changamoto zingine tulipata ni usafirishaji wa watu wakiwa na ulemavu ya aina aina, wengine hawawezi wakabebwa, wako nyumbani, na wasipobebwa kuletwa hapo, unaona daktari hawezi akaona akona anaweza saidikaje. Ni daktari ndio anafaa kupima na kutambua ulemavu wake ulianza lini, ni wa kuzaliwa ama ni wa kupata masiku za baadaye ya maishani mwake, then ndio ana prescribe anafaa kupata usaidizi fulani, wheelchair ama vitu kama hizi, kama ni mtoto apelekwe shule fulani hivyo, prescription ile anapeana. So hao watu wengine kuwaleta ilikuwa ni shida, hatuna means zingine za kuwaleta pamoja. Sisi tunakuja tu center moja. Waliweza kuletwa na familia yao, waliweza kusaidika, wengi walisaidika, lakini walibaki. Ni kweli katika hii mahali Saku being in the headquarters ya Marsabit County, watu walikuwa wengi sana. Then pia mvua ilinyesha, ilitatiza kiasi, so kulikuwa na changamoto kadha wa kadha, but watu walisaidika wengi.
Labda upande wa madaktari?
Madaktari nayo ya walifanya bidii ya kutosha. Tulianza kutoka Moyale, Bubisa tulimaliza vizuri. Bubisa watu walikuwa wengi pia, lakini sio overwhelming kama Saku na Moyale, so at least walisaidika. Hapa naye mvua ilitatiza, naye kuna program ya headcount nilisikia wako katika hiyo headcount yao programs ambayo ilikuwa imepangika. So baada ya mvua kunyesha pia walikuwa wakimbie huko kwa hiyo shughuli yao ya headcount. So pia walituacha kuanzia almost saa 8, then tungeenda mpaka jioni. Sisi hata tukiingia hapo hakuna kuenda lunch mpaka kuingia, yani mpaka saa 12. But mvua ilitatiza kwengine, wangu watu walitoka mbali. Saku, eneo Saku, unajua eneo Saku, eneo bunge la Saku iko na locations 11. Wengine the farthest hapo ni Karare pale Drib, Jaldesa. So watu hutoka mbali, so most likely waliotoka mbali pia unaona time ilikuwa ni kidogo. So hiyo next time tunaomba at least mbunge wetu wa Saku ama senator ambao walisaidia na kuleta hii program watafute, warudie hapo tena wasaidie mahali kama Saku hivi na Moyale wapate muda wa kutosha ili hawa watu wapate huduma ya kutosha.
Kulikuwa na madai kuwa watu ambao hawasikii ama wale hawaongei walikuwa wametengwa kidogo. Kulikuwa na tatizo gani siku ya leo ama changamoto ipi ambayo mlipitia nyinyi kama wafadhili upande wa wale ambao hawasikii?
Ya nikiguzia hiyo hakukuwa na changamoto yote isipokuwa ilikuwa ni moja tu. Madaktari wa ENT, wanasema ear, nose and throat, walikuwa wamesafiri out of town kwa warsha yao side ya Naivasha. I got the message, yeah? So walikuwa side ya Naivasha, so hakuweza kuhudumiwa au expert yao ambao watoto wengine sana sana watoto ambao wanastahili kuhudumiwa na madaktari na expertise yao, ya kwamba ilikuwa wapimwe na kuthibitisha kwamba huyu ni ugonjwa fulani ambaye inaweza kutibika, na kama sio issue ya kutibika, then hiyo inahesabika kama disability, ndio inafaa kuregistiwa. So hiyo ndio ilikuwa imetatiza kiasi, ni tulipata madaktari walisafiri. So hiyo ilikuwa programu yetu, niyo tu changamoto tulipata, madaktari walikuwa nje ya nchi, ya county side ya Naivasha. So ni hayo.
Labda tukimalizia, kwa niaba ya mheshimiwa ambaye hayuko hapa, wito wako ni upi kwa jamii ama mtu ambaye anaishi na ulemavu katika kaunti ya Marsabit?
Kwanza napongeza ofisi ya Senator, Marsabit County Senator Mohamed Chute na mbunge wa Saku ambaye is my boss, me being the coordinator of the office. Nawashukuru sana kwa kukumbuka wananchi wao. Hii ni huduma kwa jamii yao na inastahili kufanywa na yeyote ambaye amechaguliwa na viongozi na wananchi ili kuhudumia wananchi wake. Cha muhimu ni wananchi kupata huduma They are on right track, wanahudumia wananchi yao vilivyo, na waomba na wanahimiza waongeze hiyo juhudi mahali hiyo. Kwanza hii ni outreach ya kipekee ambao watu walisaidika wengi sana, walemavu waletewa huduma mashinani kwao nyumbani, unaona. So naomba waendelee, watilie mkazo, waendelee kutia bidii na wafanye hii work kama hii, outreach kama hii mara kwa mara.
Na wito kwa wanaoishi na ulemavu?
Nawaomba hao watu, watoto ama watu wazima wasifichwe, wako na haki na watakaopewa chance, opportunities wanaweza jisaidia na wasaidie wananchi na community at large. Mtoto akisoma kama mwingine wa Moyale niliona aliweza kufaidika na ako kusoma form 3 na alipata scholarship mpaka university. Unaona, aliweza kutambulika kwa vile hizo shule huanga expensive, hizi vifaa za kusaidia watu kutembea ama kujisaidia kimaisha kupata ni tabu na ni huanga expensive kwa upande wa masomo. So at least wasikae, waungane kama group, wajitetee. Kama ofisi yetu ya mbunge ya kawaida tuko na CDF, na wakijiregister na wakitafuta hiyo huduma tuna sponsor, yani wanapewa bursaries na waangaliwe in a special way. Wale wengine wakipata 5,000 ama 10, wao wapate zaidi ili wasaidike na wajisaidie na wasaidie community pia. So wasifichwe, watolewe, wajitokeze na wajitetee, watafute haki yao.
Asante kwa muda wako.
Hi, so my name is Biba Guracha Galgalo. I'm a coordinator from Senator Mohamed Chute's office. We have been in the county for the past, this is now the fourth day. We were in Moyale, we passed Bubisa yesterday, and today we are in Marsabit. We have come to the county with this outreach program. Our senator, he went to NCPW's office and KISE's office, Kenya Institute of Special Education, and he asked for assistance so that our people who are here in our county living with disabilities will be able to get assistance. We were in Moyale on Monday and Tuesday. That was on the 4th and on the 5th. And we were happy that we touched some lives. The people of NCPW and KI KISA touched so many lives in our community. They have been able to help some of our people with wheelchairs, some of them with crutches. The blind were helped with those walking sticks. And people came out of there happy, and some were also assessed and were given therapies. And also we got some boy in Sololo, sorry, in Moyale, who was able to get, what is it called?
Scholarship.
Scholarship assistance from the people from NCPW, and is going to be assisted all the way through university. And that is a blessing to our community. Today, as we come here, we stand here in Marsabit. It is also, we thank you people for coming out, and we thank also the people for NCPW and KISA to bring this to our people. And now that we are completing the day at Marsabit, it has been a good day. Most of the people, all of our people who have been here have been able to get assistance, and mostly I want to thank personally the people of NCPW, and on behalf of our office, the people of NCPW and KISA for enabling us to bring this to our community. This is an initiative that was brought by our senator, Senator Mohamed Said Chute, and our area constituency leader for Sahu, Dido Ali Raso. We thank you also, both of you, for bringing these people to our community so that they are able to get this kind of assistance. Thank you.
Asante.